Msigwa amesema wamefungua kesi hiyo dhidi ya kamishna mkuu wa magereza na mwanasheria mkuu wa serikali baada ya wawili hao kumaliza kifungo chao na kujionea haki za binadamu zikivunjwa kwenye magereza na udhalilishaji dhidi ya wafungwa.
Mimi pamoja na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambao tulikuwa wabunge wa majimbo ya Iringa mjini na Mbeya mjini, tumefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu ya Dar es Salaam, dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Kamishna wa Magereza Tanzania, tukipinga ukiukwaji wa haki zetu za msingi na za kikatiba wakati tunatumikia adhabu tulizopewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya.
Kwa upande wake, Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu amesema uamuzi wa kufungua kesi hiyo umelenga kutetea jamii ili kujenga usawa pamoja na kusaidia serikali na jamii kwa ujumla kuleta amani ndani ya nchi.
Mimi na Msigwa tumeamua kwenda front na hii kesi. Hii ni kama sehemu ya uamuzi wetu wa toka tulivyonyang'anywa ubunge. Tuliamua kwamba tutaendelea na majukumu ya kutumikia jamii kwa namna mbalimbali zitakazokuja. Sio lazima, tuliamua kwamba sio lazima tuwe bungeni ili kufanya kazi za wananchi au kutetea mambo mbalimbali yenye maslahi ya nchi, yenye maslahi ya taifa. Na so katika hili tumetafuta njia nyingine ya kutetea jamii, na ndio maana tumeenda mahakamani. Tumeenda mahakamani ili kwenda kupambania haya mambo kadha wa kadha ambayo Mchungaji Msigwa ameelezea kwa urefu wake hapa, lakini nyinyi wenyewe mtakuwa mmeelewa pia.
Mmoja wa mawakili wanaosimamia kesi hiyo iliyopangwa kusikiliza Juni 15 katika Mahakama Kuu ya Jiji la Dar es Salaam inalenga kubadilisha mifumo ya ukandamizaji iliyokuwa ikitumiwa na wakoloni.
Kwa ufupi naweza nikayaweka kwenye makundi makubwa matatu. La kwanza, tunalalamikia sheria za magereza za mambo mbalimbali, chakula, vipigo, makosa magerezani, kwamba sheria hizi zimepitwa na wakati na zinatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa sababu zinakinzana na katiba. Malalamiko ya pili ni hayako kwenye sheria, ni utamaduni wa namna ambavyo jeshi na idara ya magereza wamekuwa wakifanya taratibu zao. Kwa hiyo kuna vitendo ambavyo vinafanyika lakini havina msingi wa kisheria kwa nini wanavifanya. Na malalamiko ya tatu yamebase kwenye sheria nyingine za nchi. Kwa mfano, swala la upimaji ukimwi. Sheria ya ukimwi inaelekeza namna ambavyo sheria upimaji wa ukimwi unatakiwa ufanyike. Kwa hiyo kuna vitendo vinakinzana na sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo malalamiko hayo kwa ujumla yako kwenye makundi hayo makubwa matatu. Na lengo la kesi hii, tunaamini kwamba kila mtu ni mfungwa mtarajiwa. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha mazingira kwenye magereza yetu yako vizuri, yanaheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo lengo la kesi hii ni kuleta mabadiliko ya kimifumo na sheria zinazoratibu uendeshaji wa magereza na namna ambavyo wafungwa wanakuwa treated magerezani.
Judith James, Mlimani TV, elimu kwanza.